Karibu sana kwenye exclusive za PMTV. Naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Amani Ndimbo. Hapa tupo na afisa habari wa shirikisho la kabumbu nchini Tanzania, Clifford Mario Ndimbo. Tuko naye hapo kwa ajili ya kuzungumza naye mengi ya kimichezo, ikiwemo taarifa ya kutangaza kustaafu kucheza timu ya taifa kwa nahodha Mbwana Ali Samatta. Tuzungumza naye mengi pia, lakini tusisahau dirisha la usajili limeshafunguliwa, pengine tunaweza tukapata pia exclusive kuhusiana na taarifa hizo za mambo hayo ya dirisha la usajili. Habari.
Mambo.
Mbona unaanza na kufurahia?
Nimefurahi.
Nimegusia usajili au kwa Samatta?
Nimefurahi kwamba mtu nilimfundisha ndo ananioji leo.
Lakini sio mara ya kwanza.
Of course sio mara ya kwanza, lakini leo ndo nimeamua kusema.
Na mimi nikupe maua yako. Mimi nakushukuru sana. Na mimi nafurahia pia.
Nashukuru pia. Karibu sasa.
Asante sana.
Naam.
Jambo kubwa ambalo linaendelea hivi sasa limezua mijadala mbalimbali ni kuhusiana na kustaafu, kutangaza kustaafu kuchezea timu ya taifa kwa nahodha, tuseme aliyekuwa, maana tayari yeye mwenyewe ameshasema hivi tayari, yani akishatangaza si ndio moja kwa moja kwamba hayupo tena kwenye timu ya taifa, au bado kuna process nyingine ambazo zinafuata?
Sasa unajua ametangaza kustaafu, sio? Kwanza lazima tuheshimu uamuzi wake, kwa sababu yeye mwenyewe ndo ambaye ameamua, si ndio? Kwa hiyo kuonekana au kutoonekana itategemea pia na mambo mengine ambayo yanaendelea, of course, kwa maana ya kuzungumza naye na nini, kwa sababu sio mara ya kwanza. Kuna wakati aliwahi kuandika barua ya kutaka kupumzika. Kwa hiyo alizungumza na walimu, alizungumza na viongozi wa juu wa TFF. Kwa hiyo akakubali kuendelea, na ndio ile ambayo aliendelea na mpaka kwenye AFCON ya Morocco pale unaona alikuwepo, alishiriki kama nahodha. Kwa hiyo uamuzi unapofikiwa kama hivyo, maanake ni kwamba kama hatabadilisha, maanake ni kwamba hatutaweza kumuona tena, si ndio? Kwa maana akiwa mchezaji, kwa maana nahodha wa timu yetu ya taifa. Lakini kama ataridhia kwa namna ambavyo Watanzania wengi pia wameomba, basi tunaweza tukamuona. Lakini kwa sasa tunaheshimu uamuzi wake ambao ameweza kutoa, lakini bado sisi wenyewe tunaendelea pia na mchakato wetu wa ndani, na baada ya hapo then tutakuja na taarifa sasa rasmi ya kuona ni namna gani jambo hilo limefika na limefika wapi.
Natamani kujua kwa mara ya kwanza wakati ambao Mbwana Samatta alileta pia maombi ya kutaka kustaafu kuchezea timu ya taifa, ni jitihada gani ama kiasi gani zilitumika kuhakikisha pia anarejea, lakini pia sababu ambayo alisema kwa mara ya kwanza ilikuwa ni nini?
Of course, sababu ilikuwa ni kutaka kupumzika. Hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa, na taarifa hiyo tulitoa kwamba ameomba kupumzika, lakini tulizungumza naye kwa maana viongozi, benchi la ufundi waliweza kukaa naye chini kuona ni namna gani bora ya yeye kuweza kupumzika, na hata kuna nyakati ambazo timu ilikuwa inaitwa hakuwa akiitwa kwenye kikosi. Ilikuwa ni moja kati ya njia za kuendelea kumpumzisha na kumtumia kwenye zile mechi ambazo zinakuwa za kimashindano zaidi, na ndio maana unaona kwenye michezo mingi pia ya kirafiki alikuwa haitwi kwenye kikosi, na benchi la ufundi lilikuwa linasema kwamba ni kwa sababu gani hakuitwa, ni kwa sababu gani hajajumuishwa. Yote ilikuwa ni katika hiyo kuendelea kumpumzisha, lakini kusema kweli amekuwa ni mchezaji muhimu sana, amekuwa ni nahodha muhimu sana kwenye kikosi cha Taifa Stars, na ndio maana ilionekana njia bora ni kuona namna gani ambavyo anaweza kupumzika, lakini wakati huo huo akaendelea kuitumikia timu ya taifa. Kwa hiyo kwa nyakati hiyo ambako alikuja kuomba ilikuwa ni hivyo, lakini aliridhia kwamba atakuwa anaendelea kuwepo kwenye kikosi cha Taifa Stars, sio kwamba alikuwa na staff.
Moja kwa moja.
Natamani kujua taarifa ile ya kustaafu kama ambavyo tumeiona kwenye mitandao ya kijamii ilianzia kwanza kufika shirikisho, ama nyinyi pia mlikuwa surprise na kuiona pia kwenye mitandao ya kijamii kama watu wengine huku nje?
Sasa hiyo itajumuisha pia kwenye taarifa yetu ambayo tutaitoa sasa ya kiujumla baada ya kuwa jambo hili limeshakuwa kwenye nafasi ya kuweza kulizungumza vizuri, basi tutaweza kuijumuisha kwamba ilikuwaje na vitu kama hivyo, kwa sababu kwa sasa hivi manake bado kuna masuala ya ndani ya kitaasisi ambayo yanaendelea. Baada ya hapo then tutaweza kujumuisha hivyo vitu vyote.
Kwamba mnakubaliana na maoni ya wengi kwamba pengine asistaafu sasa hivi, asubiri mpaka kwenye michuano ya AFCON ambao tutahusika kwenye kuiandaa sisi wenyewe hapa Tanzania.
Hakuna ambaye anaweza kukataa mchango wa Samatta. Bado ana mchango mkubwa, bado kusema kweli national team inamhitaji. Kwa hiyo hakuna ambaye anapenda kumuona Samatta akiwa anatoka kwa hivi sasa, kwa sababu bado naona anacheza kwenye ligi ya ushindani, bado kwa namna ambavyo tunakwenda sasa hivi, si ndio, na timu zetu za taifa, bado Samatta ni mtu muhimu sana kwenye kikosi cha timu ya taifa. Naam.
Natamani tu kwenye kofia ya UE ya uafisa habari wa shirikisho la kabumbu hapa Tanzania, nataka unikumbushe kwenye moments nzuri sana ambazo umewahi kuzishuhudia kwa Mbwana Ali Samatta kwa wakati wote ukiwa kwenye nafasi hiyo.
Of course ni moments nyingi, ni moments nyingi kwa sababu Samatta kwanza ni kiongozi mzuri, lakini moments hasa ambazo tunazikumbuka kwake, ukiachana na uongozi mzuri ambao amekuwa akiendelea kuufanya kwenye timu ya taifa, uwanjani, kusema kweli kuna moments nyingi ambazo tunamkumbuka. Siwezi kuisema moja kwa sababu ziko nyingi, na ndio maana unaona naendelea kusema ama kusisitiza kwamba Samatta na bado ni mchezaji muhimu kwenye timu yetu ya taifa, kwa sababu nakumbuka hizo moments zake anapokuwa uwanjani kwenye kuisaidia timu hasa. Hivyo ndio vitu vikubwa sana ambavyo navikumbuka kwake.
Cha kuambia sasa Watanzania wale ambao wana shauku ya kuendelea kumwona Mbwana Samatta akivaa jezi ya Taifa Stars hasa kuelekea michuano ya AFCON.
Mimi ni Mtanzania pia, natamani aendelee kuvaa hiyo jezi ya Taifa Stars. Kwa hiyo tuendelee kuvuta subira kwa sababu hili ni jambo la taasisi sasa pia. Kwa hiyo taasisi itakuja na hiyo statement ya kuhusiana na jambo hilo limefika wapi. Lakini kwa sasa maana yake ni kwamba tunapokea hilo la kwamba ametoa taarifa ya kustaafu kucheza timu ya taifa.
Sawa, tutoke huko, nadhani kwa mimi imenitosha. Nataka tupite kidogo kwenye dirisha hili la usajili kufunguliwa kwa taarifa ile namna ambavyo imetoka kidogo tui summarize.
Yeah, of course dirisha la usajili kwa msimu wa 2026 2027 tayari liko wazi tokea Julai 6 na litakwenda mpaka Agasti 15. Kwa hiyo huu sasa ni muda wa kufanya usajili na uhamisho. Sijui unanielewa? Ni muda wa kufanya usajili na uhamisho.
Na uhamisho. Usajili ni nini? Uhamisho ni nini?
Usajili ni kumsajili mchezaji kwenye mfumo wa usajili, sawa? Au umemrenew mchezaji ambaye ulikuwa naye, sawa? Huo wote ni usajili. Lakini kuna mchezaji unamtoa timu B, unataka aende timu A, hapo lazima kuna swala la uhamisho, lazima ufanyike kwamba umemuomba kwenye timu ile kule. Lakini kuna uhamisho wa kimataifa pia, mchezaji anatoka nje, si ndio? Maanake kuna swala la ITC, umeomba, kwa sababu unaweza kumsajili mchezaji kwenye mfumo wa usajili lakini asipate nafasi ya kucheza kwa sababu haujamfanyia uhamisho huo, kwa maana ya ITC hiyo hauna. Kwa hiyo manake mchezaji huyo ataonekana amesajiliwa lakini hawezi kupata leseni ya kucheza. Kwa hiyo ni lazima ukamilishe hivyo vitu vyote, na ndio maana unaona kuna usajili wa aina tatu, sawa? Kuna uhamisho au mkopo, Lakini kuna usajili huo wa mchezaji ambaye tayari uko naye, kwa hiyo unamrenew kuendelea kubaki kwenye timu yako.
Kuendelea kubaki naye.
Lakini sasa kuna huo usajili mwingine, si ndio?
Uhamisho. Kumtoa huko kumleta kwako.
Na naona kwa hiyo
Na bila shaka pilika pilika zinaendelea kwa kasi sana kwenye usajili, sababu muda pia.
sasa sijapata nafasi ya kupita kwenye mfumo kuona kwamba je, tayari watu wameshaanza, kwa sababu pia kuna tofauti ya usajili na kuingia mkataba. Watu wengi wanafikiri kwamba Club X ikitangaza kwamba mchezaji huyu ni wa kwetu, si ndio? Ikamtambulisha kwamba mchezaji huyu ni wa kwetu, si ndio? Latifa ni mchezaji wetu, sawa sawa, ni mchezaji wenu, lakini mmesaini mkataba, sawa. Unaweza kusaini mkataba na mtu na usimsajili, umeelewa eh? Kwa sababu kwa mfano mimi na wewe tumeingia makubaliano ya kimkataba, sawa, na kutangaza kwamba bana Latifa Hanafi ni wa blue, sawa, tumemtoa Arsenal kule tumemleta huko kwenye blue, si ndio? Tumesaini mkataba. Sasa je, nimekuingiza kwenye mfumo wa usajili?
Swali jingine.
Kama sijakuingiza kwenye mfumo wa usajili, ikafikia wakati ambako dirisha limefungwa na sijakuingiza kwenye dirisha, kwenye mfumo wa usajili, manake sijakusajili.
Kwa kila kitu inabidi kifuate namna ambavyo inatakiwa.
Yes.
Natamani ila mwisho uwanja wa Uhuru tutarajie miongoni mwa viwanja ambavyo vitatumika kwenye ligi kwa msimu ujao, kwa namna ambavyo mambo yanaendelea pale.
Sasa uwanja kutumika ama kutotumika, manake inategemea ya kwamba klabu zinawasilisha majina ya viwanja ambavyo watatumia kwa msimu ambao unafuata. Kwa hiyo unapojumuisha uwanja, manake leseni za klabu, sawa, watakwenda kufanya ukaguzi kwenye uwanja huo kuona kwamba je, uwanja unatimiza vigezo vya leseni za klabu. Manake kama unatimiza, hakuna shaka yoyote kwamba utatumika, lakini kama hautimizi, manake ni kwamba hauwezi kutumika, kwa sababu tumekuwa tunafuatilia kwa karibu sana na ukaguzi umekuwa ukifanyika, na ndio maana unaona kuna viwanja vingine ligi inaanza na uwanja unafungiwa. Ni kwa sababu ulipokwenda kuukagua unakuta umetimiza hivyo vigezo ambavyo vinatakiwa, lakini ukishaondoka baada ya kuukagua, huku nyuma wanaacha kuhudumia uwanja na nini, unakwenda kushtukia mechi inachezwa pap, uwanja haukidhi vigezo ambavyo vinatakiwa. Sasa huwezi kusema kwamba niliukagua uendelee na nini wakati hautimizi hivyo vigezo. Kwa hiyo ndo unaona kwamba upande wa leseni za club unafanya ukaguzi kuona kwamba vitu gani ambavyo vingine haviko sawa. Then wenye uwanja wanaambiwa kwamba bwana, rekebisheni hiki, rekebisheni hiki. Maanake ni kwamba kadri unavyorekebisha kwa haraka ndivyo ambavyo uwanja utatumika kwa haraka, lakini kwa kuzingatia pia kanuni, kwa sababu kanuni inasema kwamba uwanja uliofungiwa ukishakuwa umekamilika, kuna siku pale takriban 7 hivi ili uweze kutumika kwa mchezo ambao unafuata. Maana kama huzifuati zile siku, maana yake ni kwamba hauwezi kuutumia. Kwa mfano uwanja wako umemaliza kukamilika leo, lakini mechi bado siku 4.
Kuna mechi kesho. Haruhusiwi.
Maana yake haiwezi kutumika. Kwa nini? Kwa sababu tayari maofisa ambao wanasimamia ule mchezo, si ndio? Maana yake tayari wengine washaanza safari kuelekea kwenye uwanja mwingine ambao tayari ulishakuwa umetajwa kwamba utakuwa ni uwanja mbadala. Kwa hiyo ni hayo maandalizi. Kuna watu wa TV ambao wanaonyesha hiyo ligi. Kwa hiyo maanake ni kwamba lazima uandae watu angalau hizo siku 7 Unapata nafasi nzuri ya wengine kuweza kufanya hayo maandalizi ya kuelekea, lakini kuna mpinzani wako pia vile vile lazima apate taarifa mapema. Huwezi kumshtukiza tu bwana, uendi huku sasa unaenda huku. Na ndio maana zimewekwa hizo siku kwenye kanuni kwa sababu ya kusaidia katika eneo hilo.
Mimi nikushukuru sana Clifford Mario Ndimbo.
Nashukuru pia umepata vitu,
Nimepata.
umemaliza maswali yako yote.
Nimemaliza au ndivyo imesalia?
Una uhakika?
Amani ilivyo imesalia.
Amani, umemaliza maswali yote kabisa? Mkeenge hana maswali, una uhakika?
Mkenge ana maswali. Mkenge una swali?
Latifa anasema amemaliza. Namuuliza na uhakika kamaliza maswali yote? Mmetoka PM mpaka huku mmekuja na haya tu kweli?
Mimi nimemaliza. Nimemaliza.
Labda Ndimbo, kitu gani ambacho sisi hatujakuuliza utamani wewe ukiseme?
Useme.
Timu za taifa ziko mzigoni, zinaendelea na mambo. Timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars wapo Karatu Arusha, wapo kambini wanajiandaa na mashindano ya WAFCON. Kama ambavyo tunafahamu kwamba timu yetu ya wanawake imefuzu kucheza mashindano hayo. Kwa hiyo wapo kambini sasa hivi wakiwa wanajiandaa kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano hayo ya WAFCON. Lakini pia timu ya taifa chini ya miaka 17 Serengeti Boys wako China pia, wanaendelea na maandalizi ya kuelekea Qatar kwenye kombe la dunia. Na yote tunachukua muda huu kuendelea na maandalizi mazuri kwa sababu ya kuelekea huko kwenye kombe la dunia. Tayari washacheza michezo miwili ya kirafiki, wamepata ushindi michezo yote. Mchezo wa kwanza 3-2, mchezo wa pili magoli 2-0 na Wachina wenyewe.
Na Wachina wenyewe.
Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo tunaendelea na hayo maandalizi, lakini pia timu yetu ya taifa ya futsal nayo pia vile vile imeingia kambini, na nao pia wamefuzu kucheza AFCON ya futsal. Kwa hiyo wapo kambini wakiwa wanajiandaa kucheza michezo ya kirafiki na Zambia. Yote pia ni katika kuendelea kuandaa hizi timu zetu za taifa kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano hayo. Lakini timu yetu ya taifa chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes nao pia vile vile wapo kambini. Hawa sasa wenyewe ni tofauti. Kocha Mario Rivera ametaka kuona wachezaji ambao amewaita kuendelea kuboresha kikosi hicho cha chini ya miaka 20. Kwa hiyo watakuwepo kambini kwa takriban siku 10 hivi, na baada ya hapo wataruhusiwa kwenda aidha kwenye club zao au kama ni mapumziko. Na ni utaratibu ambao tunauweka kwa sababu ya kuendelea kocha kuendelea kukutana na wachezaji, kuona namna gani ambavyo kikosi kinaweza kuwa bora, kuona nani yuko vipi, na kuna reserves ambao wapo. Maanake ni kwamba anapofika wakati nao anaweza kuwajumuisha kwenye kikosi.